Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila wa tafasira warzuqna ittiba'ah innaka ala ma tasha'u qadir. Amin. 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 Amma ba'du, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea kwenye mtala wetu tukitumia kitabu cha Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, tukiwa katika mambo ya muamalati na mlango huu ambao tumemaliza juzi ulikuwa unahusiana na masuala ya faraidhi wal mawarith. Masaili ya mirathi ni mengi. Masaili ya mirathi yana upana mkubwa. Masaili ya mirathi yanahitaji mazoezi, yanahitaji muda wa kutosha, na ndio maana yake ukakuta kwamba kuna vitabu maalumu vimeikwa vitabu vya mawarithi kuonesha kwamba ni milango mikubwa yenye mada ndefu yenye kuhitaji mazoezi ya kutosha ili kujulikana haki pamoja na wenyewe kusahiki haki hizo, wapi pana haki na wakati gani na ni kwa namna gani. Kama hichi kitabu ambacho ninacho sasa hivi kinaitwa Almawarithu fi Shari'ati al-Islamiyya fi Dawl Kitabi wa Sunna, na kitabu hichi amekisimamia na kukitunga Sheikh Muhammad Ali Swabuni, na vitabu vipi vingi vipo vinavyohusiana na masala mbalimbali ya mirathi. Sasa sisi kwa kuwa tunasoma ndani yake mmeingia masaili haya ya mirathi, hatutokwenda kwa upana sana, lakini tutaonesha baadhi ya nubdha basita zinazohusiana na mambo haya kama ambavyo tumekuwa tukieleza kidogo kidogo. Na juzi tumetoa japo mfano mmoja miwili, na inshallah pengine Allah akitupa taufiki, baada ya kusoma adhana tutageukia japo kidogo, tutoe ni mifano miwili hadi mitatu.
Lakini baada ya hapo mlango tunaokwenda nao sasa hivi tasian, mlango wa 9, kitabu nikahi. Kitabu hichi au sehemu hii itahusiana na ndoa, wa talaqi, na itahusiana na talaka na mambo yanayohusiana na hayo. Wayastamilu, na kipengele hichi kinashikamana ala ahada ashara baban, kuna ndani yake milango 11 midogo midogo, vipengele 11 ambavyo vitahusiana vyote na masuala mbalimbali ya ndoa. Kitabu hichi au kipengele hichi tunachokuwa nacho kinahusiana na ndoa na talaka, na kimekusanywa milango 11. Albabu alawwal, mlango wa mwanzo, fi nikahi, katika masala ya ndoa. Ni nini ndoa na vipi historia yake hii ndoa, utaratibu wake ukoje katika masuala haya ndoa? Nadhani kwa sababu ni jambo la kijamii, sote tunafahamu, ni kwa sababu tunasoma yanayohusiana na sheria, lazima tufahamu kisheria labda yazungumzwaje, kuna vipengele vipi, hatua zipi zipitwe, labda zamani ilikuwaje, labda tofauti yetu na sasa ni ipi, labda hikima yake hasa hii ndoa ni nini, na mambo kama hayo. Albabu alawwal, mlango wa mwanzo, fi nikahi, katika ndoa. Wa fihi idatu masaili, na ndani yake mna masala mengi, ndani yake mna masala mengi. Na kabla ya kuingia katika masala, tutatoa utangulizi mdogo unaohusiana na maswala haya. Sheikh Said Sabiq katika kitabu alicho kiita Fiqh Sunna ameeleza historia kidogo inahusiana na masuala ya ndoa, na akasema kwamba kuna ndoa ambazo zilikuwepo zamani, ulipokuja Uislamu ukazivunja. Kuna ndoa zilikuwepo tangu hapo zamani na sasa zinaendelea, na ndoa kwa ujumla wake kwamba zinakubalika. Alankihatu allati hadamaha alislamu, ndoa ambazo umezibomoa, umezivunja, umezikataa Uislamu. Ziko ndoa ambazo zilikataliwa katika Uislamu kwamba ndoa hizo hazifai, na nyingine hata sasa hivi zinaendelea, lakini zinakataliwa kwamba kisheria si ndoa sahihi. Ala kulli hali, ma ikhtilafi. Famin dhalika, basi katika hizo ndoa ambazo zilivunjwa na Uislamu baada ya kuja, likuweko ndoa inaitwa nikahul khudni. Nikahul khudni, ndoa ya kimada. Ndoa ya kimada, nadhani mpaka sasa hivi wapo watu ambao huwa wanawaweka watu hivyo eh? Watu pembeni akawa anamchumia na lakini huyo haeleweki kwenye familia yake na jamaa zake, na akawa hata kama wanamjua basi wanamjua kwa kupepesa, kwa kuchunguza, lakini hatoki akamdhihirisha kwamba huyu naye ni mke wangu, kwamba nimeozeshwa na walii wake kadha wa kadha wa kadha. Ajua yeye na huyu aliolewa tu.
Lidha kanu yakuluna, walikuwa zama hizo kabla Uislamu wakisema mastutira fala basa, kile kilichofanywa kwa siri kidogo, mtu akakaa na siri na mwanamke wakajificha, basi hakuna shida. Wa madhara fa walumun amana, ukidhihirisha kwamba mke kwamba ni wako hali ya kuwa hujaozeshwa, basi ni ukorofi. Lakini kama mtakuwa mmejificha, basi hakuna shida yoyote. Hiyo ilikuwa ni moja katika ndoa ambazo Uislamu ulizikataa na kuzibomoa kwamba ndoa hizo hazifai. Wa hadha huwa almadhkuru, na hii ndiyo ndoa ambayo imetajwa fi kauli taala, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala mutakhidhi akhdanin, wala msiwachukue wanawake mkawafanya vimada. Sura An-Nisa aya 25, Allah subhanahu wa ta'ala ameikataa kwamba wanawake wasifanywe vimada, ni haramu kukaa na mwanamke wa aina hiyo, na hiyo sio ndoa. Wa minha, na miongoni mwa ndoa ambazo zimekataliwa katika Uislamu baada ya kuja nikahul badali, ilikuweko ndoa ya kubadilishana, ilikuwa nikahul badali, ilikuwa ndoa ya kubadilishana, ndoa ya mbadala. Niliendelea pengine hata kama katika zama hizi za karibuni ilikuwepo. Wa huwa nayo an yakula rajuli rajuli rajuli, alikuwa anasema mtu kumwambia mwenzake, mwanaume kwa wanaume waambizana. Lakini hii ilikuwa zamani, hii iliyopo ya sasa iko namna nyingine. Anasema mwanaume ambaye ana mke kumwambia mwanamume mwenziwe ambaye ana mke vile vile, anzil li an imratika wa anzil laka an imrati wazidu, nipe mie mkeo kwa kipindi fulani, nami nitakupa mke wangu kwa kipindi fulani na nitakuongezea kitu. Nilisikia kulikuwa na kesi moja, alikuwa mheshimiwa mmoja alimchukulia mtu mmoja mke wake. Sasa yule bwana akasikia, mwisho akamwendea yule, kama mbona nimepata taarifa kwamba una kadha wa kadha kadha unanifanyia. Sasa unashughulika kwa hiyo, mimi nina wanne, anaenda kuchague na wewe kuchukue, lakini simuachi. Sasa hiyo iko hadithi ya japo kuwa dhaifu, lakini imekuja hadithi kasimuliwa na Daraqutni an Abi Huraira bisanadi dhaifu jiddan, kwamba ilikuwepo ndoa ya namna hii. Lakini wadhakarat Aisha tu, na mama Aisha ametaja juu ya masuala haya ya ndoa, ghaira hadhaini nawaini, ndoa zisizokuwa hizi mbili zilizotajwa. Basi pia mama Aisha alitaja nyingine aina zilizokuwepo katika zama hizo. Faqalat, akasema kana nikahu fil jahiliya, zilikuweko ndoa katika zama, zilikuwa ndoa katika zama za kijahilia, ala arbaati anhain, zilikuwa ziko aina nne. Zilikuwa ndoa katika zama za kijahili. Tunapozungumza zama za kijahili, maana yake zama zilizokuwa kabla ya Uislamu, zama zilizokuwepo kabla ya Uislamu, ndiyo maana yake zama za kijahili, eh? Na haina maana kwamba wote walikuwa wajinga, walikuwa wamesoma, walikuwa wanajua na wana mipango mizuri, lakini taratibu na mwongozo unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulikuwa haupo kwao unaoongoza. Kwa hiyo jambo dogo wao wakiweza kupigana mpaka kama wakaoana au kuuana kama watu 1000 2000 wakafa kwa jambo ambalo wangeweza kulisawazisha hata watu watano, na mambo kama hayo ambayo tuyasikia sana. Moja akaitaja Aisha, nikahu nnas alyawm, Ndoa kama hii tulizonazo za sasa zilikuwepo katika zama hizo za jahiliya, kwamba kana yaktubu rajulu ila rajuli waliyatihi wa au binatihi fayasduquha thumma yankihuha, alikuwa mtu hukwenda kwa wali wake au kwa mwanamke akazungumza naye akamposa, halafu akaozeshwa akamuoa. Ilikuweko ndoa kama hiyo. Wa nikahu akhar, na ndoa nyingine ilikuwa kana rajulu, alikuwa mtu yaqulu limratihi, alikuwa umwambia mtu mkewe, idha tahurti, utakapotoharika, min tamdhiya, kutoka kwenye hadhi yako, arsili ila fulani, nenda kwa fulani. Ukitoharika, ukishasafika kutoka kwenye ndoa yako, una kwenye tohara yako, basi nenda kwa fulani. Fastabidhi, nenda akakae naye yule. Fastabidhi minhu, kaa naye yule, fanya naye fikra kwa kipindi ndio wa atazilu zawjuha, na mume anamwachia sasa, anajitenga naye hata yatabayana hamluha, mpaka ibainike kwamba akishapata ujauzito. Fa idha tabayyana, ikibainika aswabaha kwamba amempata sawasawa na hiyo ndoa tayari nani mimba ipo, basi ahaba alikuwa yule aliyompelekea anaheshimiwa, anapendwa kwamba amefanya kazi nzuri. Wa inma yafalu dhalika raghbatan fi ijabati alwaladi, akilifanya hilo kwa lengo la kupata mtoto. Pengine akiona kwamba mimi nguvu za mtoto sina, au huyu sipati naye mtoto, basi akimruhusu nenda kwa fulani tukafanye tukapate fikra tupate mtoto. Wa usamma hadha an-nikah, ni ndoa hii ilikuwa inaitwa nikahul istibdai, ndoa ya kutaka upate mtoto. Tupo jamani eh? Wa nikahu na akharu, na ndoa nyingine ilikuwepo, anasema yajtamiu ratun, kilikuwa kinakusanyika kikundi maduna al-ashrati, kilichokuwa chini ya, tukisikia ratu maana yake ni kikundi cha watu wasiofika 10, kuanzia 1 mpaka 9, hapa ndio hao wanaitwa rahatu, maana yake ni kikundi kidogo. Wakikusanyika ala almarati, kwa mwanamke, fayadkhuluna, basi hao wanamwingilia, kulluhum, wote, kulluhum yusibuha, kila mmoja anapata kwa haki yake, kwa nguvu zake, kwa mujibu wa nani. Fa idha hamalat, atakapobeba ujauzito, wadhaat, na akajifungua, wa mara alaihi layalun, na ikampitia siku masiku, arsalati, alikuwa anatuma ujumbe yule mwanamke, ilayhim, kuwatumia wale ambao walikuja wakafanya ile ndoa. Falam yastati'u rajulun minhum an yamtania, hakuna yote miongoni mwao angeweza kupinga au akajizuia asiende. Hata yajtamiu indaha, mpaka wote wanakusanyika mbele yake. Fataqulu lahum, huwa anawaambia wale, qad araftum ma kana nyinyi mna min amrikum, mnafahamu yale mliyofanya katika zama zile eh. Waqad waladtu, sasa nimeshazaa. Fahuwa ibnuka ya fulani, anamchagua ambaye anamtaka katika wale fulani, huyo ndio mwanao. Fayulhaqu bihi waladuhu, kwa hiyo anampa yule mwanawe, kwa hiyo kuanzia leo huyu ni mwanao. Wala yastati'u an yabtania minhu rajul, wala mtu hawezi kukataa kwamba mimi si wangu, kwa sababu na wewe ulikuwemo ndani ya ile kundi. La nne, wanikau rabi, na ndoa ya nne asema yajtamiu nasun kathirun, walikuwa kusanyika kikundi kikubwa au watu wengi. Fayadkhulunaha ala almara, wakiwa wanamwingilia mwanamke, la tamtaniu mimman jaaha, hakuna aliyokuwa akimzuia, kama hao wanaoitwa madada poa eh? Ehe. Wa hiya waunna albaghaya, hao ndio wanaitwa madada poa kwa zama za sasa. Wao kwa zama za nyuma walikuitwa malaya, lakini sasa hivi wanaona Wanaitwa wanaojiuza au wana madada poa. Wahunna albaghaya, hao ni watu malaya. Yansibna ala abwabihinna rayatin, walikuwa wakisimamisha bendera hasa kwenye nyumba hizo maalum, zinajulikana nyumba maalum, ili mtu akipita hapa mpaka anajua kwamba hapa ni mahala maalum. Faman aradahunna, anaowataka anaopenda, dakhala alaihinna, huingia huko ndani akajisevia tupo. Fa idha hamalat, endapo atapata ujauzito, ihdahunna, moja katika wadhati, na akajifungua, jamau laha, walikuwa wanakusanyika kwa mwanamke huyo, wadau lahum qafa, na walikuwa wanamuita mtu maalumu ambaye ana utaalamu wa kujua nasab. Watu maalum walikuwa wanaitwa wenye kujua kunasibisha watu. Thumma ulhiqu waladuha billadhi yarawna, kisha wanampachika yule mtoto yule ambaye wanaona huyu ndio anaofanana naye. Kwa hiyo huyo wanakuwa ni mwanawe na anakubali kwamba mimi huyu ni wangu. Hizo ni aina nne za ndoa ambazo zilikuwepo katika zama za jahilia, lakini imebakishwa ndoa hii iliyokuwa sahihi hadi leo. Atarghibu fi nikahi, mambo ya kupendezwa na kuraghibishwa na kutiwa hamu katika kutengeneza jambo la ndoa. Fataratan, wakati mwingine swala hili la ndoa yudhkaru, huwa linatajwa min annahu min sunani al-anbiyai wa hadi al-mursalin, latajwa swala la ndoa kwamba ni katika mafundisho ya manabii na mursal. Kwa hivyo kama ni mafundisho ya manabii na mursali wote, na sisi twajifunza kutoka kwao, kwa hiyo hatuna budi kufata waliokuwa wametufundisha. Miongoni mwayo ni ndoa. Qala sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi rawahu al-Bukhari, rawahu At-Tirmidhi, katika hadithi ambayo amesimulia Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu amesema arbaun, mambo manne, min sunanil mursalina, ni katika sunna za manabii hao mursal. Mambo manne ni katika masunna ya manabii hao mursal. Kwanza alhinau, kupenda kutia hina japo katika sehemu ndogo, atakuwa anapenda hilo. Wataaturu, na kujitia uturi au manukato. Wasiwaku, na kusugua meno. Wanikahu, na kuoa. Arbaun, mambo manne, min sunani almursalina, ni katika sunna na mafundisho ya manabii hao mursali wote. Alhinau wataaturu wasiwaku wanikah. Kwanza kutia hina na kujitia manukato, kusugua meno na kuoa. Wa hayana, na wakati mwingine swala la ndoa yutahadathu, huwa linazungumzwa an kaunihi, kuwa kwake jambo hili, min ayati llahi, ni katika ishara za uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikima ya kuumba kwake. Inatajwa kwamba ni katika hikima ya kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa min ayatihi, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi, na katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni wake watokanao katika nafsi zenu. Wa min ayatihi, katika ishara ya uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiyo muumbaji, anajua alivyoviumba na mahitaji yake. Basi an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni wake enyi wanaume, min anfusikum, ambao wanatokana na nafsi zenu wenyewe, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu akapandikiza baina yetu sisi na wao wanawake mawada, mapenzi na kuonea huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, hakika pana katika jambo hili la ndoa hili mazingatio makubwa, lakini kwa nani? Kwa wenye kutafakari mambo ndio wanayaona haya. Kwa wale wenye kutafakari mambo ndio wanaona haya kwamba kuna mazingatio makubwa katika suala la ndoa. Huu ni utangulizi mdogo, tuingie katika kitabu. Tupo Almasatu lula, kipengele cha mwanzo, taarifu nikahi, maana ya ndoa, wa adillatu mashruiyatihi, na dalili za kuwekea kwake sheria masuala haya ya ndoa. Tushataja kwamba ni katika mafundisho ya manabii wote. Je, ndani ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala zimetajwa? Je, kuna mahala Mtume soma ametaja? Je, maulama na maimamu na maswahaba wanasemaje juu ya masuala ya ndoa? Tulikuta kwamba ni jambo la kisheria. Taarifu nikahi, maana ya ndoa au definition ya ndoa. Anasema nikahu, suala la ndoa, lughatan, kwa kilugha, ad-dammu wal-jamu wat-tadakhulu. Ad-dammu wal-jamu wat-tadakhulu. Ad-dammu kukusanya, ad-dammu kuchanganya, waljamu na kukusanya, watadakhulu na kuchanganya. Ad-dammu kukusanya, kuweka pamoja, waljamu na kukusanya, watadakhulu na kuchanganya. Hiyo ndio maana ya ndoa katika lugha. Yuqalu, wasema, husemwa katika lugha ya kawaida, maakhudhun, neno hili limechukuliwa min, kutokana na neno tanakahatil ashjaru, imeoana miti, pale ambapo idha ndhamma ba'dhuha ila ba'dhin, pale itakapochanganya au itakapochanganyika matawi yake yakawa yameshikamana, huwa sema tanakahatil ashjaru, imeshikamana miti. Idha ndhamma ba'dhuha ila ba'dhin, pale ambapo miti matawi yake imechanganyika, tawi la huku limekwenda huku na tawi la huku limekwenda huku, basi sema tanakahatil ashjaru, miti umeoana, kwa maana ya kushikamana. Au kwa neno nyingine sema min nakahal matarul ardha, nakahal matarul ardha, mvua imeyoa ardhi. Mvua imeyoa ardhi, kwa maana inaponyesha ardhi, inaponyesha mvua ikaja kwenye ardhi, yale maji huchanganyika na mchanga. Kwa hivyo nasema nakahatil ardh, nakahati almataru al-ardha, nakahatil mataru al-ardha, mvua imeyoa ardhi, kwa maana imechanganyika na mchanga, maji yamechanganyika na mchanga wa ardhi. Idha ikhtalata bithiriha bitharaha, itakapokuwa maji yale yamechanganyika na ule mchanga wake, hapo ndio hutumika neno kama hilo, kwamba pia nalo hutumika neno nakahal mataru, kwa maana ya mvua imechanganyika na ana mchanga, au maji ya mvua yamechanganyika na mchanga. Hiyo ndio maana ya ndoa katika mnasaba wa lugha. Wasarana, neno ndoa kwa kisheria, aqdun ni mkataba, yatadhammanu, unaoshikamana, unaohusiana, ibahatu istimtai, kuhalalisha kustarehe, kulli min azawjaini, kila mmoja katika mke na mume, bil akhari, kustarehe na mwenzake, ala alwajhi almashru', katika njia ambazo zimekubaliwa kisheria.
Aqdun ni mkataba yatadhamanu, ambao mkataba wenyewe umeshikamana ala ibahati istimta, juu ya kuhalalisha kustarehe kullin, kila mmoja mina zaujaini, katika mke na mume, bil akhari, kustarehe na mwenzake, ala alwajhi almashru', kwa njia zilizowekewa sheria, kwa njia zilizokubaliwa, sio popote na sio vyovyote. Kama ni vyovyote, lakini maeneo maalum. Ndipo eh? Mkataba wa ndoa, mkataba unaohalalisha maingiliano, starehe ya kila mmoja katika mke na mume kustarehe na mwenzake bila ya kushuku yoyote miongoni mwa wanafamilia, si upande wa kukeni wala upande wa kumeni. Kila mmoja yuna furaha juu ya jambo hilo, eh? Mwanamume anafurahi kwamba ameoa, lakini vile vile na mwanamke naye anafurahi kwamba ameolewa. Kadhalika wana watu wa mke pia wamefurahi kwamba mwana wao ameolewa, na kadhalika na watu wa wanaume vile vile nao wamefurahi kwamba mwanao ameoa. Lakini ukiangalia kwa ndani maana yake hapo tunafurahia istimtai baina zawjaini, ibahatu istimtai, kuhalalisha yale maingiliano baina yao. Kama angefanya yale kabla ya mkataba, jambo hilo ni haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea katika nguvu zote. Tupo wa shar'an, na kwa kisheria ndoa aqdu ni mkataba yatadhamanu, ambao unashikamana ibahati istimta, kuhalalisha starehe kullin za kila mmoja min zawjaini, min azawjaini, katika mke na mume, bil akhari, kwa mwenziwe, ala alwajhi almashru', kwa njia, kwa namna iliyowekewa sheria. Ba adillatu mashru'iyati nikah, dalili za kuwekewa sheria katika masuala haya ya ndoa. Kuna dalili zozote? Adillatu mashru'iyati nikahi, dalili za kuwekewa sheria suala la ndoa. Al-aslu fi mashru'iyati nikahi, asli katika kuwekewa sheria suala la ndoa, alkitabu wa sunnah wal ijma, ni Qur'ani tukufu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyo sawa sawa, wal ijma, na ijma'ul umma, watu wanakubaliana kwa jambo la ndoa ni jambo la kisheria na faida zake ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala kalifanya kwamba ni jambo la kisheria lenye msingi mkubwa, lenye faida kubwa, lina hikma kubwa ndani yake. Miongoni mwayo ni baka istimraru tanasuli, ili huku kuendeleza kizazi ni hikma ya kuwepo kwa ndoa. Sio kizazi tu, lakini kuendeleza kizazi na kuziendeleza zile nasab. Hivyo kuendeleza kizazi katika utaratibu ulio mzuri unaokubalika, si kuzaa tu, bali ni kuzaa katika utaratibu ambao unakubalika. Tupo eh? Kwa hiyo kuna dalili ndani ya Qur'ani, kuna dalili katika Sunna, kuna dalili katika ijmaa, zote zinahalalisha suala hili la ndoa. Faqad dalla ala mashru'iyati nikahi, kwa hakika zimeelekeza aya mbalimbali juu ya suala la ndoa, kathiratun, nyingi. Faqad dalla, kwa hakika zimeelekeza ala mashru'iyati nikah, juu ya jambo la ndoa kwamba ni jambo la kisheria, ayatun kathira, dalili aya nyingi. Minha, miongoni mwa hizo aya nyingi, qauluhu ta'ala, ni ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fankihu, basi oeni, mataba lakum, wale wanaokupendezeni, Minan nisai, katika wanawake, mathna, ikiwa wawili wawili, wa thulatha, na watatu watatu, wa rubaa, na wanne. Fa in khiftum, na pindi mkichelea, alla taadilu, kama hamtotenda uadilifu, hamtotimiza uadilifu kwa hao watatu au wanne au wawili, fawahidatan, basi oeni mmoja, au ma malakati aimanukum, au wale ambao imewamiliki mikono yenu ya kuume, kwa maana ya masuria. Fankihu, Allah subhanahu wa ta'ala asema oeni. Hiyo amri ipo hapo, eh? Amri ya kuoa ipo ndani ya Qur'ani. Fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao wamekupendezeni mnaowapenda, minan nisai, miongoni mwa wanawake, mathna wa thulatha wa rubaa. Fa in khiftum, endapo mtachelea kwamba hamtotenda haki, alla taadilu, kwamba hamtotenda uadilifu, fawahidatan, basi oweni mmoja, au ma malakat aymanukum, au wale ambao imewamiliki mikono yenu ya kuume. An-Nisa aya 3 hiyo, eh? Wa qawluhu ta'ala, vile vile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni wale wajane ambao hawana wanaume, ikiwa ni wanawake wasio waume au wanaume ambao hawana wake, waozesheni. Fankihu al-ayama, waozesheni wale wajane, minkum, miongoni mwenu, muozeshe wake au muozeshe waume, wasalihina, na wale wema, min ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na wajakazi wenu. Wa ankihu al-ayama, na waozesheni wale wajane ambao hawana waume na wajane ambao hawana wake, waozesheni waume na waozesheni wake miongoni mwenu, eh? Wasalihina, na waozesheni wale wa wema, bin ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na wajakazi wenu vile vile waozesheni wake. Hivyo An-Nur aya 32. Hiyo ni kwa upande wa aya za Qur'ani, na zipo nyingi kasema, eh? Na miongoni mwazo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba kwa hakika tumejalia kila kitu viwe viwili viwili. Kwa hakika tumejalia kila kitu viwili viwili. Tupo kwa maana ya kiume na kike. Wa hadithu kathira, na vile vile kuna hadithi nyingi ambazo zinazungumza suala la ndoa. Minha, miongoni mwa hadithi hizo hadithu Ibn Mas'ud, ni hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, anin nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, ya maashara shababi, enyi mabarobaro, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, ambaye anaziweza harakati za ndoa na kusimamia ndoa aweza, falyatazawwaj, basi nawe. Fa innahu, kwa sababu kuoa aghaddu lilbasar, ndio kinga madhubuti ya macho yako na haramu. Wa ahsanu lifarji, na kuoa ndiyo kinga madhubuti, ngome madhubuti ya tupu yako na haramu. Waman lam yastati, ambaye hawezi, yani hana cha kuolea, fa alayhi bisawmi, ajitahidi ajilazimishe kufunga ibada maalum hiyo ili kupunguza nguvu. Fa innahu lahu wijaun, hiyo kwake yeye itakuwa ni ngao itakayomkinga na maasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, ambaye anaziweza harakati za ndoa na majukumu ya ndoa aweza kusimamia, falyatazawwaj, basi nawe. Albaa, neno baa Wajibati zawaji tupo ni majukumu ya ndoa kusimamia, lakini vile vile na haki za ndoa kuweza kuzikamilisha nazo pia ni mbaya. Muunu zawaji wa wajibatihi, gharama za ndoa unazo, wa wajibatihi, na yale majukumu ya ndoa waweza kusimamia. Fa innahu, kwa sababu ndoa aghaddu libasari, ndiyo kisibo cha macho cha kuzuia macho yako na haramu, wa asanu lifarji, na ndiyo ngome madhubuti ya kuzuia tupu yako na haramu. Wa man lam yastati, na ambaye hawezi, fa alayhi bisawm, ajilazimishe kufunga funga maalum itampunguza matamanio. Fa innahu lahu wijaun, hiyo itakuwa kwake ni ngao. Hiyo hadithi muttafaqun alayhi. Wa hadithu Maqil bin Yasari, hadithi nyingine imesimuliwa na Maqil bin Yasari, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu amesema, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathiru bikum alumam. Anasema Mtume sallallahu tazawwaju, oweni, alwaduda, wanawake wenye mapenzi, alwaluda, wanao kizazi, fa inni, kwa sababu mimi, mukathiru bikum, nitajifaharisha nyinyi kwenu, alumama, kujifaharisha kwa nyumati nyingine, nitajifaharisha mimi kwenu nyinyi kwa nyumati nyingine ambazo hawatakuwa na umma mwingi uliopitia katika taratibu hizo. Tazawwaju, oweni, alwaduda, wanawake wenye mapenzi, alwaluda, wenye kizazi, fa inni, kwa sababu mimi, mukathiru bikum, nitajifaharisha kwa ajili yenu nyinyi, alumama, na nyumati nyingine. Mtume sasa ameswambia hivyo eh? Waqad ajmaa almuslimuna ala mashruiyati nikah, na wamekuwa kitu kimoja wote Waislamu kwamba jambo la ndoa ni jambo la kisheria na limekubalika eh? Tupo hiyo ilikuwa ni utangulizi maana ya ndoa na dalili za sheria za ndoa. Almasalatu thaniyatu, kipengele cha pili, alhikmatu fi mashruiyati nikahi, hikima iliyopo katika kuwekewa sheria jambo hili la ndoa ni ipi? Alhikmatu, hikma fi mashruiyati nikahi, katika kuwekewa sheria jambo la ndoa. Laqad sharaa Allahu subhanahu wa ta'ala azza wa jalla nikaha, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewekea sheria jambo la ndoa lihikamin samiyatin, kutokana na hikima nyingi zilizokubwa, yumkin ijmaluha fil ati, tunaweza tukazifupisha katika sentensi zifuatazo. Laqad sharaa Allahu azza wa jalla, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala mshindi na mwenye kutukuka ameliwekea sheria nikaha, jambo la ndoa, lihikamin, kutokana na hikima nyingi, samiyatin, kubwa, yumkinu, ambazo tunaweza ijmaluha, tukazijumlisha tukazifupisha, fil ati, katika hizi zifuatazo. Tupo? Moja, ifafu lfuruji, kutosheleza matakwa ya tupu, kutosheleza kushibisha matakwa ya tupu. Hivi kwa sababu khalaqa Allahu ta'ala hadha al-insan, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu huyu, wa gharaza fi kiyani, na akamwekea katika lile umbile lake algharizatul jinsia, matamanio ya kimwili.
Wa Ta'ala kamuumba mwanadamu huyo, na katika ubinadamu wake amemwekea matamanio ya kimwili. Fasharaa Allahu, basi akamwekea sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala zawaj, swala la ndoa, liishbai hadhihi raghba, kwa ajili ya kuitosheleza kuishibisha matamanio haya, waliadami alba'thi fiha, waliadami alabathi fiha, na kutochezewa matamanio haya yakatupwa na yakapelekwa na mtu anapotaka tu. Kila mmoja katika mwanadamu ni kiumbe chote kwa ujumla wake, viumbe vyote. Lakini tunazungumza sharafu ya mwanadamu ni kubwa. Sasa na yeye kaikiwa taratibu maalumu, kwa kuwa mwanadamu huyu kabandikizwa matamanio ndani ya mwili wake, hawezi kuyadhibiti matamanio haya, si mwanamke si mwanaume, analazimika kufata maumbile aliyokuwa ameumbwa, na akikosa utaratibu wa maumbile haya ndio utasikia mtu mara kakamatwa na ng'ombe wa watu, kashamwekea mkia hapa juu ya utaratibu na mfumo umewekwa maalumu kwa sababu ya kulinda heshima yake. Hajimiliki. Haya ni mambo ya kimaumbile ambayo hana uwezo nao ya kuyaondosha. Yapo kama yeye ndiye madamu yupo, yapo Mwenyezi Mungu amempandikizia ndani ya maumbile yake, hawezi kuyaondosha, hawezi. Hata ukamuona yeye kapachikwa sijui vyeo vya namna gani katika jambo hili, anadhalilika. Hata ukimuona ni mfalme wa aina gani, basi jambo hili lazima analo. Sasa na lazima afate huo utaratibu, ndio binadamu wake unakamilika. Vingine inakuwa sawa sawa na wanyama. Inshallah. Ifafu alfuruj, kutosheleza matakwa ya hizi tupu. Idhi khalaqa Allahu ta'ala hadha al-insana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu huyu, wa gharaza fi kiyanihi, akapandikiza katika umbile lake algharizatul jinsia, nguvu za matamanio ya kimwili ya kijinsia. Fasharaa Allahu, basi akaikia sheria Allah subhanahu wa ta'ala azawaj, ile ndoa, liishbai hadhihi raghba, kwa ajili ya kushibisha matamanio haya, waliadami alabathi fiha, na kukosekana kuchezewa matamanio haya katika njia ambazo sizo. Hikma ya mwanzo ni hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akapandikiza matamanio katika nafsi za wanadamu. Kwa hivyo matamanio yale yanatakiwa yatekelezewe haki zake, lakini kwa utaratibu maalum. Ndiyo akaweka sheria hili jambo la ndoa, kutoiachia matamanio hayo yaende mtu yanavyompeleka, afanye anavyojisikia. Sisi tuko tofauti na wanyama wengine kama kuku na ng'ombe, na sisi tuna utaratibu, na ndiyo heshima kubwa tukaipata sisi, kwa sababu tumepewa akili na uwezo kuliko viumbe wengine wote. La pili, katika hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwekea sheria jambo la ndoa, husulu sakani wal uns baina zawjaini wa husulu rahati wal istiqrar, kupatikana kwa utulivu na uns, maana yake ni aina fulani ya utulivu wa moyo, baina zaujaini, kati ya mke na mume, ule utulivu. Lakini kuna utulivu wa ndani zaidi unaopatikana baina ya mume na mke wanapokuwa wameoana.
Utulivu huu wale ambao hawajaoa hawawezi kupata, lazima waoe ndio wakaona hasa kwamba hiyo utulivu wa ndani unakuwaje. Wa husulu rahati, na kupatikana raha ya kinafsi, wa istiqrari na utuo. Istiqrari ni utulivu, sakan ni utulivu, unsi ni utulivu, lakini hivi vyote vinatofautiana. Utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, utulivu wa akili na kadhalika, unapatikana mtu kwa sababu ya ndoa. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa min ayatihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika ishara za upweke wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikima za kuumba kwake, an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni nyinyi wanaume, min anfusikum, kutoka katika nafsi zenu, azwaja, kukuumbieni wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Utulivu wa nafsi upatikane, utulivu wa akili upatikane, utulivu wa mazingira upatikane. Wao kadhalika nao wapate utulivu kwa waume zao, wa akili, wa nafsi, wa mazingira. Na waliokuwa hawana wake au hawana waume, hasa hasa wale na wote kwa ujumla wake, ikiwa ni vijana mabarobaro, ikiwa ni hao tayari ambao wameoa wakaacha au wameolewa wakaachwa, basi wana mazingira magumu, huo utulivu unakosekana. Wakati mwingine anahamaki bure bure, kumhamakia hata kama ni mzee wake au yeyote aliyekuwa mbele yake, kwa sababu tu hii utulivu huu umekosekana, nafsi imekosa utulivu. Upo eh? Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah subhanahu wa ta'ala akapandikiza kwetu sisi na wao mapenzi na kuone na huruma. Baada ya kumwozesha mke kumwozesha mume na mume kumwozesha mke, basi vitu vya siri vya ndani kijana huyu hatovipeleka kwa mama yake wala baba yake, atavipeleka kwa mkewe. Ndio vile vinono vile vizuri basi vitapelekwa kwa mke. Tupo eh? Kwa nini? Kwa sababu kuna sakani kule, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Kuna utulivu huko, wanatafuta utulivu, na wakati mwingine ili utulivu upatikane, basi lazima ujengee mazingira ndio upatikane vizuri huo utulivu. Tupo? Wajala, na akajalia akapandikiza baina yetu na sisi na bainakum, baina yenu nyinyi na wao hao wanawake, mawadda, mapenzi, wa rahma, na kuonea huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, hakika pana mazingatio makubwa jambo hili la ndoa kwa wenye kutafakari mambo. Jambo lingine katika hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuika sheria suala la ndoa, al-ansabu, hifdhul ansabi, kuzihifadhi nasab, kuzihifadhi nasab, wa tarabutul qaraba, na kuzishikamanisha zile mahusiano baina ya mtu na mtu kwa sababu ya ndoa. Ndio unapatikana huo ujamaa kwamba huyu ni kaka yangu, huyu ni ami yangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni nani wangu, huyu ni nani, huyu ni nani, wanapatikana kwa sababu ya ndoa. Unaweza ukapata mjomba kama kwa sababu amezaliwa na mama yako, si ndio? Lakini kama hauna ndoa, basi unakosekana huyu ami na baba mdogo na baba mkubwa na babu upande wa upande nani na upande wote wanakosekana huo. Na huo ni udhalifu mkubwa kwa watoto.
Na ni dhuluma kubwa wanayopata watoto. Watoto wanasumbuka sana. Wakati mwingine utaona haya wewe uliomuuliza. Hata hao wa Kristo, basi kama watu wataja mimi naitwa, unaitwaje, unaitwa fulani, basi jamaa mmoja anamuuliza wewe huna baba, wewe umezaliwa kwenye mgomba, mpaka ajitaji na ajibu. Hata kama na hizo ndoa pamoja na mambo yote na ndoa zao za Wakristo, madamu walipita utaratibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wataslimu atazibakisha vile vile na ndoa zao atathamini. Tobo hifdhul ansabi, kuzibakisha kuzihifadhi zile nasabu, watarabutul qarabati, na kule kushikamanisha zile ukaribu, jamaa wa karibu, wal arhamu, na hao arhamu upande wa kukeni, baadhuha bibadhi, baadhi yao kwa wengine. Huyu ni mjomba wangu, huyu mamangu mdogo, huyu nani wangu, huyu ni nani wangu, upande wa kukeni kadhalika na upande wa kuumeni, huyu ni kaka yangu, huyu ni ami yangu, huyu baba yangu mkubwa, huyu baba mdogo, na kadhalika na kadhalika. Hifdhul ansab, kuzihifadhi zile nasab, watarabutul qarabat, na kuzishikamanisha kuzitia nguvu zile ule ujamaa, wal arhamu, na hizo arhamu upande wa kukeni, baadhuha baadhi baadhi, baadhi yao kwa wengine. Baqau nasli albashari, kubakia jambo lingine, baqau nasli kubakia kile kizazi albashari cha mwanadamu, wa takthiru adadi almuslimina, na kuongeza idadi ya Waislamu. Lengo kubwa kabisa katika jambo la ndoa ni kuongeza kizazi. Tushaambiwa hapa na Mtume sallallahu kwamba tuoe wanawake wenye kizazi. Kuna lengo kubwa la kuongeza za kuendeleza kizazi cha Waislamu. Wa takthiru adadi muslimina, na kuwa wengi idadi ya Waislamu, liighadhati lkufari bihim, ili wa makafiri mtishie kwao, kuwapa kuwatia oga makafiri kwa sababu ya wengi wa Waislamu, kuwakasirisha wakiona nyinyi mnakuwa na nguvu, ni wengi, wao wanaumia. Ighadhati lkufari bihim, kwa sababu ya wingi wa Waislamu wanaungulika na kuumia makafiri. Walinashri dini llahi, na baada yake malengo yake ni mengine ni kwa huu wingi uwe ni sababu ya kutangaza na kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walinashri, na kwa ajili ya kueneza dini llahi, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ienee dunia nzima, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa malengo, au sio? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wadamu isipokuwa waje kuniabudu. Kwa hiyo ibada lazima ifundishwe katika maeneo yote duniani. Wafundishaji nani? Na Waislamu, na sisi hatuna habari nayo. Lazima wawepo watu watakaokuwa wataendeleza dini kuifundisha hata uko ukafirini. Alhamdulillah, watu wanafika mpaka ukafirini na wanaofundisha Uislamu. Na la tano, alhufadhu, kuzihifadhi ala alakhlaq, kuzihifadhi tabia, min alhubut, kutokana na mporomoko wa taradi na kuanguka fi hawiyati zina, katika matamanio haya zinaa, wala alaqati almashbuha, na mahusiano haya mabaya ambayo hayafai. Alhufadhu ala alakhlaq, kuzihifadhi tabia, tabia nzuri zihifadhiwe, min alhubuti, kutokana na kuporomoka kwa hayo maadili, yasiporomoke maadili, wataradi, na kuanguka fi hawiyati zina, katika matamanio haya ya zina, wala alaqati almashbuha, na mahusiano mabaya. Zihifadhiwe tabia, ziwe na tabia bora, zisiporomoke maadili, na ikawa watu wanaona masuala ya maingiliano haya ni mambo ya kawaida tu. Uwe na mpenzi mmoja au fanye nini au utumie kondom. Hakuna utaratibu huo katika Uislamu. Utaratibu ni kwamba uoe.
Taratibu ni kuoa. Ukishaoa kama utaoa fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, weni wawili wawili, watatu watatu na hata wanne, lakini kwa utaratibu wa ndoa. Na zaeni 10, 15, 20, 50, lakini kwa utaratibu wa ndoa. Tupo alhufadhu ala alakhlaqi, tusihifadhi tabia njema, min alhubuti, kutokana na kuporomoka. Yasiporomoke watu wakawa wanazaliana ovyo kama mbuzi. Wataradi, na kuanguka fi hawiyati zinaa, katika matamanio haya zinaa, wal alaqati almashbuha, na mahusiano mabaya ambayo hayafai. Nadhani kwa hapa kwa leo tufike hapa. Tufike hapa. Hekima za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea masuala haya ya ndoa, tupate haya ya matano. Kasema kwamba atajumuisha yapo mengine mengi ambayo pengine tunaweza kuyapata kidogo kidogo kidogo, lakini tuchukue haya, na baada ya hapo tutageukia pale kidogo dakika mbili, halafu kabla ya kuswali. Au kuna swala lolote katika hii kabla hatujaondoka? Kwa kulli dhi ilmin alim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir aslih lana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn ya dhal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.